Sura, tazama matendo, matendo yangu, tazama mama, mama, mama. Naitwa Boniface Patson Mwaitege kutoka Tanzania. Nimefurahi sana kuweza kukutana na Warundi ndugu zangu nao wapenda, na tumekuwa na mkutano wa baraka sana. Nafurahia sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Mwaitege, umeona wewe umekuja huku Burundi na uko mwimbaji katika muziki wa gospel.
Ndio.
Sasa unaonaje gospel ya huku Burundi na ukilinganisha na Tanzania?
Nimeona kwanza watu wa Burundi ni watu wanaimba, yaani wanaimba tena, ukiwasikia wanaimba live ndio kabisa ni baraa. Kwa hiyo ni watu ambao wana vipaji. Nafikiri huu ni mkondo wa waimbaji huu, unatoka Burundi hapo unaenda Rwanda, unaenda Kongo. Ni sehemu ambayo ina watu wenye vipaji sana vya kuimba. Nimewafurahia sana, japokuwa maneno yao nilikuwa sisikii wanaimba nini, lakini unasikia raha tu hata kama uelewi. Yeah, kwa hiyo wanaimba vizuri sana Warundi. Nashukuru sana.
Sasa leo ilikuwa siku ya mwisho ya tamasha hii na punde tu unaweza baki nyumbani.
Amen. Yeah.
Kipi utawaambia raia wa Tanzania kwa maajabu uliyoona hapa?
Kwanza nitawaambia Watanzania kwamba kama kuna mwimbaji ambaye pengine hata atanisikia kupitia vyombo hivi, akiitwa Burundi asichelewe kuja. Burundi ni pazuri, Burundi ni watu wazuri, ni watu wachangamfu, watu wacheshi, watu wakarimu. Lakini pia Burundi ina vyakula, vyakula vingi vingi. Si unaona nimenenepa sasa hivi hapa. Kwa hiyo Burundi ni pazuri. Nitawaambia watu wa Burundi, nitawaambia Watanzania, Burundi wanampenda Mungu. Waimbaji wa Tanzania, karibuni Burundi jamani, mimi natamani kuhamia huku.
Sasa Ngozi tulimpokea Arsene Butati na
Kama mtu
Amen.
siku hizi tulikupokea wewe Bony Mwaitege, na tamasha la tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9 watampokea Rose Muhando.
Amen.
Ninyi wote ni raia kutoka nchi moja.
Amen. Amen.
Ni kitu gani Watanzania mnaisifia Burundi? Kwa sababu mara nyingi tunafikiria kwenu kwa kualika katika mikutano hii.
Ndio, ndio. Kwanza namshukuru Mungu sana kama tulikuwa Ngozi huko na bwana mdogo Butati, mdogo wangu nampenda sana. Hatimaye mimi nimekuja hapa, sijui panaitwaje hapa. Hapa tuseme
Hapa ni Kanyosha, hapa Kanyosha.
Kanyosha. Mimi nimeshiriki hapa, lakini sasa nafurahi sana kusikia kwamba dada Rose Muhando atakuja tena tarehe 8 hiyo mwezi wa 8. Watu wote ambao watakuwa wananitazama kupitia vyombo hivi vya habari, ninaomba wasikose huo mkutano. Ninaamini utakuwa ni mkutano wa baraka sana, kwa sababu huyo ni dada ambaye amebarikiwa, mchangamfu, ambaye anaweza kumudu vizuri sana kusifu Mungu. Usikose kwenye hiyo mkutano utakaofuata wa mwezi wa 8. Barikiwe sana.
Umeonaje Burundi?
Amen. Burundi pazuri. Safi sana.
Walikupokeaje siku ya kwanza ulifika?
Nimepokelewa vizuri sana, nimekula vizuri sana. Na namshukuru Mungu nina afya njema. Namwomba Mungu tu nifike salama Tanzania, nikafikishe ushuhuda na matendo makuu ya uponyaji ambayo nimeyaona kwenye mkutano. Nimekutana na wahubiri wengi, lakini huyu mhubiri Mungu anamtumia sana katika maombezi na watu wamepona wengi wengi kabisa. Nimefurahia sana.
We kama mtu kabisa alianza kuimba gospel zamani, kipi unaweza, ni wito gani unaweza kutoa
Kwa vijana wa sasa.
kwa hao wa vijana ambao wako na
Waimbaji ambao wanachipukia, ninaomba tu niwatie moyo kwamba kama ilivyo kwenye kitu chochote kinakuwa hakikosi changamoto, matatizo yapo, vikwazo vipo, ugumu upo, lakini wasonge mbele kwa sababu hii kazi sio ya kwetu. Yupo mwenye kazi ambaye yuko mbinguni. Vijana, msikate tamaa. Kuna wakati unaweza ukatiwa moyo na watu, kuna wakati unaweza usitiwe moyo, lakini kama unajua unayemtumikia basi unakuwa ukati tamaa. Mungu awabariki vijana ambao mnachipukia sasa hivi, mnaimba, imbeni, vumilieni, kwa sababu yapo ambayo mtatakiwa kuvumilia, lakini baadaye Mungu mwenyewe atafanya njia ili muweze kufika pale ambapo mnapatamani.
Wakati mumepata invitation ya kuja hapa Burundi, mumejisikiaje?
Mmesikia vizuri, mmesikia vizuri kwa sababu Burundi naipenda. Na kihistoria watu wa Burundi ni kama na Tanzania, tuko marafiki, tuko jirani na hata tunafanana fanana. Hata ukiangalia hapa tulivyo hapa, Wengi tunakuwa tunafanana fanana hivi. Sema mi kwa sababu tunaongea Kiswahili, lakini ningekuwa naongea Kirundi wengi wangejua mi Mrundi kabisa. Amen.